بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. طيب، tunaendelea na darasa zetu za fiqh ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ufupi, darasa zinazohusu sheria ya Kiislamu, na maudhui yetu kuu sasa hivi ni katika suala la ndoa. Kwenye utangulizi wa darasa zetu zilizopita tulifafanua mgawanyiko wa sheria ya Kiislamu na namna inavyoenea katika kila sehemu ya maisha ya Muislamu, bali maisha ya mwanadamu kwa ujumla, na kwamba hii ni sheria shamila, sheria yenye kuenea na ni saliha likulli zamani wa makan, ni sheria yenye kufaa na ndiyo iliyo sheria bora kwa nyakati zote na mahali popote pale. Katika mambo muhimu ambayo sheria ya Kiislamu imeyazungumzia ni mambo ya mahusiano ya kifamilia, ikiwemo jambo la nikah, yani ndoa. Jambo la ndoa ni jambo linatakiwa lisomewe. Wale wanaojihusisha na jambo hilo wanatakiwa wawe na ilmu ya kutosheleza katika kile wanachokitenda. Na haya tunayosoma ni sehemu katika elimu hizo. Kwa hiyo tujitahidi kudhibiti. Kuna angalia wakati, lakini pia naangalia maudhui zilizo mbele yetu na urefu wake, lakini pia naangalia wakati wa kuuliza maswali, ni muda wa kutaka kujua katika haya tunayosoma. Najua maswali yako mengi sana, na maswali yana nafasi katika kuelewa, ila tukisema tuangalie hili tu, maswali tupuuze, tutakuwa hatujafanya sawa. Tukiangalia maswali tu haya tusiangalie, tutakuwa pia hatukufanya sawa. Kwa hiyo kuna haja ya kutoa fursa hiyo, lakini tu tuangalie kama ilivyotolewa tambihi jana, tusikilize kwanza, alafu tutapata pengine majibu yatapatikana ndani ya maswali, ndani ya darasa letu. Kama hakuna majibu yako hayo, basi andika swali linalohusu maudhui tunayosoma. Maswali watu wako nao mengi katika kila uwanja. Sasa tukiruhusu kwamba mtu aulize swali lolote, itakuwa tunapoteza ule mwelekeo. Dini ni pana, huwezi kuisoma dini kwa mwezi mmoja wala miezi miwili. Kwa hiyo vizuri pale unaposomeshwa, kile unachosomeshwa kama kimekutatiza uliza. Kama kuna ufahamu ambao ulikuwa uko hauko sawa, au unaona unapingana unaposoma umetatizika, pia uliza. Mahali hujaelewa unaweza kuuliza. Kwa tukienda namna hiyo ndani ya zile maudhui tunazosoma tunaweza kupata faida zaidi kuliko kutukia tukisema tunakunjua nje ya hapa, tutakuwa tunapandikiza mada juu ya mada na wakati haututoshi. Jana baada ya utangulizi ule tulisoma mambo kadhaa yanayohusiana na nikah, ikiwemo kuonyesha kwamba nikah au ndoa ni katika mwenendo na sera na sunna za mitume.
Pia tukaona maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vijana na himizo lake kwao juu ya suala hili la ndoa, na asipoweza mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza namna ya kufanya, nayo ni kufunga, si vinginevyo. Si vinginevyo. Hivi vingine unavyofikiria wewe vina madhara. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa ufumbuzi kwa vijana waoe, hawawezi kuoa wafunge. Pia akaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya jamii yetu, namna wanapotafuta wake, vijana wanapotafuta wake wa kuwaoa na mitazamo yao katika kwa hao wake. Kisha yeye akatoa muongozo kwamba unatakiwa upate mwanamke wa aina gani. Mwongozo kama huu pia uko kwa wanawake, wawachague wanaume wa aina gani. Hapa hakutaja, lakini iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapojieni yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia zake muozesheni. Haya mambo mawili ni mambo muhimu sana. Kadhalika tumesoma kwamba mtu anapoposa mwanamke, basi sheria inamwambia amtazame mwanamke yule. Nadhra ni jambo muhimu sana na ni katika utaratibu wa dini. Kadhalika tumesoma kwamba si halali, kwa maana ni haramu, haifai mtu kupeleka posa mahali ambapo anajua kwamba ndugu yake na yeye amepeleka posa hapo, ndugu yake Muislamu ashapeleka posa na yeye akaingia hapo hapo, ni jambo lisilofaa. Ima akuruhusu au yule mwenyewe aache au akataliwe. Lakini pia sheria imekataza kuwaposa wanawake ambao bado wamo kwenye eda, ukamwambia wazi wazi kwamba wataka kumuoa au ukamwambia walii wake na mfano wa hayo, jambo hilo halifai. Lakini sheria imeruhusu kuleta fumbo kama ikiwa mwanamke huyo ni yuko katika eda na ameachwa talaka tatu au amefiwa na mume, ukaweka fumbo pale kwamba una raghba ya kuoa mwanamke mfano wake. Kadhalika katika sunna ya ndoa ni kuleta khutbatul haja ambayo tulisoma jana, khutba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika utaratibu wa kuozeshana ni kutumia matamko mawili, nimekuozesha, lakini lazima uainishe umemuozesha nani. Nimekuozesha dada yangu fulana binti fulani mathalan, umuainishe, pengine dada zako ni wengi, au nimekuozesha binti yangu fulana binti fulani, sawa. Na yule naye atasema nimekubali kumuoa. Yanatumika matamko ya wakati uliopita, nimekuozesha, na yule anasema nimekubali. Lakini kumwambia nitakuozesha, tutasubiri kwanza, saa ngapi utamuozesha? Kwa sababu bado hapo, sio lazima useme zawajtuka au ankahtuka. Kwa hiyo haya tumeyasoma. Leo tutakusoma masharti ya ndoa. Yani kabla hatujaingia kwenye ndoa, ndoa ina masharti. Alafu pia vile vile kuna masharti ambayo yako ndani ya ndoa yatakuja huko mbeleni. Ndio maana utakuta babu shuruti nikahi, alafu tutasoma tena babu ashurutu fi nikahi, mlango huo utakuja. Kwa hiyo huu ni mlango wa masharti ya ndoa. Ili ndoa isihi kuna masharti. Anasema المؤلف رحمه الله تعالى وهو الشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي katika kitabu chake hiki منهج السالكين وتوضيح الفقه في الدين، anasema wala budda fihi min ridha az-zawjayn, hapana budi katika ndoa kupatikana ridhaa ya wanandoa wawili, yani ridhaa ya mke na mume, muoaji na muolewa, mwenye kuoa na mwenye kuolewa, lazima wafanye hivyo kwa ridhaa zao, wasiwe wamelazimishwa, Wasiwe wamelazimishwa, kwa maana kwamba mathalan Kuna baadhi ya miji kuna ndoa za kulazimisha, wengine zita ndoa za mkeka, wengine ndoa za manispaa za mtaani zile, mtu kafumaniwa na binti wa watu, watu wamekuja na magongo, marungu, mapanga, taoa, weka hapa, leta shehe, kinguvu nguvu, bila ya ridhaa ya mmoja wao au wote wawili. Lile jambo halifai, lazima ridhaa izipatikane kwa wote wawili, waoane kwa ridhaa zao. Illa saghira, isipokuwa mtoto mdogo. Katika Uislamu inawezekana kumuozesha mtoto mdogo. Kisema mtoto mdogo hata wa miaka 3, 4, 5, mtu anaweza kushangaa, sasa itakuwaje? Naam, inawezekana miaka 7, miaka 10. Masala ya kukabidhiwa mume ni masala mengine, kwamba sasa tunamkabidhi mumewe, haya ni masala mengine. Lakini unaweza kuona kwa maslaha, hebu tuozeshe hawa wanaosoma, waende, ache kuendelea, waendelee wasome tu, lakini ni mke na mume. Wakija wakikua, tutawakutanisha wenyewe, sawa? Au mume akawa ni mkubwa, mke akawa ni mdogo, naomba subiri kwanza, huyu mke wako utalelewa na wazazi wake, akishakuwa sasa utakabidhiwa. Aqdul qiran inajuzu katika sheria ya Kiislamu, na Mtume swalla sallam alimuoa Bibi Aisha hivyo. Tunaelewana? Kwa hiyo kama akiwa ni mtoto mdogo sasa, kwa sababu hana utashi yeye wa kutafakari wazazi, illa saghira, isipokuwa binti mdogo, fayujibiruha abuha, anaweza kumlazimisha baba yake. Yani baba sasa akakaa nafasi ya kumchukulia idhini na ridhaa mwanawe, kwa sababu hawezi kumdhulumu bila shaka. Bila shaka yeye ana rafa na upole kwa mtoto wake kuliko mtu mwingine yoyote, kuliko serikali, kuliko wajumbe, kuliko wazee wa mtaa, kuliko yoyote. Baba ndio anajua uchungu wa mtoto wake kuliko mtu mwingine yoyote. Lakini isiyo msukumo ni mali, kwa sababu atapata ng'ombe 50, kwa hiyo atakuozesha kinguvu nguvu kwa kuwa ya msukumo wa mali. La, illa saghira fayujibiruha abuha, isipokuwa mtoto mdogo atamlazimisha baba yake, atamlazimisha. Wal ama, na mjakazi, yani mtumwa wa kike, wakati maana utumwa kuisha kwake haifiki miaka 200. Miaka yote dunia tangu imeumbwa huko nyuma utumwa upo, sawa. Sasa mtumwa na sayidi wake, yule sayidi, yule bwana anaweza kumuozesha bila ya kuridhika yule mtumwa, kamuozesha mwenzake mfano wake. Yujibiruha sayyiduha, atamlazimisha yeye bwana wake, tamfanyia ijbari yani. Wala budda min alwafihi min alwali, na hapana budi katika hiyo ndoa wali. Sharti ya pili. Kwa hiyo sharti ya kwanza ridha, ridhaa za pande mbili lazima iwepo. Sharti ya pili ni wali, lazima ndoa mwanamke aozeshwe na wali, yani yule msimamizi wake, ambaye anasema ataeleza hapa msimamizi ni nani. Qala sallallahu alayhi wasallam, la nikaha illa biwaliyin, hapana kusihi kwa ndoa isipokuwa kuwepo kwa wali. Haitasihi ndoa ila kwa kuwepo wali. Kisha akasema hadithun sahihun, hii ni hadithi sahihi. Rawahu al-khamsatu, wameipokea wanawachuoni watano wenye vitabu vile as-sunan. Kwa mfano Abu Daud katika sunani yake hadithi nambari 2085, At-Tirmidhi hadithi nambari katika jamii yake nambari 1101, na Ibn Majah katika sunani yake hadithi nambari 1881, na wengineo kama Imam Ahmad na wengineo wameipokea hadithi hiyo. Imam Ahmad katika Al-Musnad amepokea ni hadithi nambari 2260. Kwa hadithi hii ni hadithi sahihi. Kunatakikana kwenye ndoa kuwepo na wali. Kwa hiyo mwanamke hataruhusiwa kujiozesha mwenyewe. Ni nani wali? Wa aula nnasi bitazwiji al-hurra, na Aliye na haki zaidi katika watu walio na haki zaidi ya kumuozesha mwanamke muungwana. Ile mwanamke huyo ni muungwana, si mtumwa. Sasa walii wake nani ana haki ya kumuozesha mwanamke huyo? Abuha, kusema ni babake. Baba ndio namba moja pale. Arraqmu alawwal al-ab, baba. Na alafu wa in ala, japo akienda juu, yani hata tukipanda juu sasa, kama baba hayupo, babu, ha? Kisha babu yake baba, kisha babu yake babu, hivyo hivyo nakwenda juu. Kama hao wapo, hayupo huyu, yuko huyu, wale ndio nafasi ya kwanza. Tujalie kwamba binti amefiwa na baba yake, lakini babu yake aliyemzalia baba yupo, basi babu ndio atapewa nafasi, atachukua nafasi ya baba. Babu huyo ambaye ni baba yake baba, baba yake baba pengine pia alishafariki, lakini kuna babu yake baba aliyemzalia baba yake, huyo ni wali, atachukua nafasi ya babu. Juu zaidi babu yake babu, hivyo hivyo na kupanda. Ndio nasema wa in ala, japo akipanda juu. Thumma ibnuha, kisha mtu wa pili ni mtoto wake wa kiume. Katika madhahibi nyingine hawamzingatii mtoto kuwa ni wali, yani mwanamke mama, sawa, ana mtoto wake wa kiume baligha, shafikia baligh, baligh, mtoto wake wa kiume baligh. Mama huyu ana mtoto wake wa kiume. Sasa kama baba yake huyu mwanamke baba yake hayupo, babu hayupo, babu yake baba hayupo, babu yake babu hayupo, lakini ana mtoto wake wa kiume, sawa. Mtoto anamwambia mama, amekuja mzee, baba ataka kuoe, atatoa yeye maneno pale au wazee wake, lakini wali atakuwa ni yule mtoto pale. Mmenifahamu? Wa in nazal, japo wakishuka chini kwa mtoto wake au mjukuu wake wa kiume wa mtoto wake mwanamme. Huyo mama anataka kuolewa, huyo mtoto pengine hayupo, kuna mjukuu wa kiume. Tukisema hayupo kwa maana amekufa au hajulikani alipo, sawa. Kwa mjukuu na kitukuu, alafu kitukuu, kilembwe, kilimbwekeza, kisukurunya na kushuka chini. Majina ya kweli, alqabu za kweli hizo za Kiswahili, ukishuka chini bado inaendelea huko. Ukisoma mambo ya mirathi mtakutana na vitu kama hivyo. Haya, thumma al-aqrabu, kisha ndugu aliye karibu zaidi. Fal-aqrabu min asabatiha, kisha walio karibu zaidi katika wale asaba wake. Kwa maana anakusudia kama vile kaka, baba mmoja mama mmoja, kaka baba mmoja tu, sawa, kaka yule. Ammi, kwa maana ndugu yake baba, baba mmoja mama mmoja na baba. Ammi, ndugu yake baba, baba kwa baba, ni baba mmoja. Hawapo hao, kuna ibnul ammi, mtoto wake ammi, yani kazi ni brother wake tuseme kwa Kiingereza, Kiswahili Kiingereza, mtoto wa ammi yake, baba mmoja mama mmoja, ammi ambaye ni baba mmoja mama mmoja na baba yake. Alafu mtoto wa ammi yake ambaye ni baba mmoja, huyo ammi baba mmoja na baba yake. Hawa ndio katika wale asabati ambao wote hao ukiangalia katika mirathi hawa wao wanasubiri kitakachobakia hawa. Hawa ndio mawalii, sawa. Kwa upande ndugu wa upande wa mama, katika madhahibi nyingi wanasema hapana uwalii. Kwa mfano ndugu kaka mama mmoja, mwanamke ana kaka yake mama mmoja, sema hapana, wewe sio walii. Mjomba, kwa maana ndugu wa mama wa kiume, Unamuita mjomba, sio walii. Babu aliyemzaa mama, hapana, si walii. Haya ni kwa maelezo ya Alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala na wengineo katika wanaoviona. Lakini inapotokea hali kama ya dharura, sasa hakuna mawalii, kwa kuwa mtoto amezaliwa mathalan nje ya ndoa na baba alimkataa mtoto huyo, wanakwenda baadhi wanawachuoni kwenye kufungua milango kwamba ndugu kwa upande wa mama, dhawil arham, kama kaka mama mmoja, mjomba, ndugu yake mama au babu mzaa mama, anaweza kuchukua nafasi ya uwalii. Twende mbele kwa sababu masaili ya ndoa yako mengi, tupatilie juu juu kwanza. Wa fil hadithi almuttafaqi alayhi, na katika hadithi ambayo kuna katika hadithi ambayo imepokewa na Bukhari na Muslim. Kisema almuttafaqi alayhi maana yake ni imepokewa na Bukhari katika sahihi yake na Muslim katika sahihi yake, vitabu vyao vile. Kuna hadithi inasema la tunkahu al-ayyimu hatta tustamar, hataolewa mwanamke mkuu. Mwanamke ayyim ni yule mwanamke ambaye tayari alishawahi kuolewa, aliwahi kuonja ladha ya ndoa. Al-ayyim huyu hataolewa mpaka ashauriwe, hata tustamar, mpaka ashauriwe, atakwe ushauri. Semaje bwana, amekuja hapa mtu na nini, yeye atake ushauri. Wala tunkahu albikru hatta tustadhan, na wala hataolewa mwanamwali isipokuwa baada ya kutakwa idhni. Idhni. Na qalu ya Rasulullah wa kaifa idhnuha, wakauliza sasa wakasema ya Rasulullah, vipi inakuwa idhini ya mwanamwali? Manake katika wakati wao wanawali au watoto wadogo hawawezi kusema kitu, wanaona haya. Sasa atatakwa vipi idhini huyu? Qala an taskut, akasema ni kunyamaza. Amekuja mtu fulani anataka kukuoa wewe, akanyamaza au akaonyesha kufurahi, alifurahikia lile jambo, tayari imetosha. Na wengine wasema pia hata akilia, lakini kilio kikitafsiriwa kilio cha furaha, sawa. Wakati mwingine mtu anaweza kulia kwa kilio cha furaha, basi amekubali mtoto. Sio lazima aseme kwamba mwiteni bibi yake nyanya yake akamuulize, wewe sema. Maadamu ni mwanamwari khalas, kionyesha kuridhia ataozeshwa. Mwanamwari ni yule ambaye hajawahi kuonja ndoa, sawa. Kwa hiyo huyu akinyamaza imetosheleza. Waqala an-nabii, lakini mwanamke mkuu kashawahi kuolewa mpaka aseme tumsikie, aseme mwenyewe, tauliza maswali kwa sababu tayari ile haya ya kitoto imemuondoka, ameshakuwa mtu mzima yeye. Waqala an-nabii sallallahu alaihi wasallama a'linu an-nikaha, rawahu Ahmadu. Na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, itangazeni ndoa, kwa maana ndoa itakiwa itangazwe. Maana kutangazwa ni nini? Wa min i'lanihi, na katika kutangazwa kwake hiyo ndoa, shahadatu adlaini, ni kushuhudia watu wawili waadilifu. Yasijikawa uko wewe na wewe mwanamke na walii mmekaa mahali wenyewe mmejificha, la, lazima washuhudie watu wengine, nao ni mashahidi wawili waadilifu wawepo pale washuhudie ndoa. Hii ni sharti tena ya tatu. Wa ishharuhu wa idharuhu, na kuitangaza na kuidhihirisha, tangazwe. Wadharbu alayhi bidufi wa nahwihi, na kupiga dufu juu yake na mfano wake. Kwa maana kwamba katika nikah sheria ya Kiislamu imeruhusu papigwe dufu, na wapigaji dufu ni wanawake. Wapigaji dufu ni wanawake. Imam Ibn Qudama ameeleza sasa, yustahabu ilanu nikahi wadharbu fihi bidufi, kunasuniwa kunapendezeshwa kuitangaza ndoa na kuipiga dufu, na wanaopiga dufu ni wanawake. Watapiga dufu, wataimba, kama watamchukua bibi harusi wao wataimba, watafurahi, watoto watacheza pale. Ndio Uislamu kama tunavyofanya sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa, na sio kuweka anashidi za kihizbia na hivi na kuingia katika maholi watu wakajipara wakachukua na moving huko na kila kitu, Wake za watu wakatanganywa katika mitandao huko na kila mahali, huli si katika Uislamu. Au dufu zikapigwa na wanaume na mafirimbi hapo, si katika mafunzo ya Uislamu. Sikwambii hayo mengine ya vigodoro na vitu gani sijui vya ovyo ovyo na ufasik, hayo ni katika mambo yenye kuondosha baraka katika ndoa za watu. Awalaysa liwaliyi almar'ati tazwijuha bighairi kuf'in laha, na haifai kwa walii wa mwanamke kumuozesha mwanamke mtu asiyefanana naye, asiyekufu yake. Wamuozesha binti mume ambaye si laiki yake, hafanani na yeye, kwa sababu alkufu maana yake ni an-nadhiru wal-musawi, na atakafu inakuwa fi dini wan-nasabi wal-hurriya. Sawa, takafu inakuwa katika dini na nasab na uungwana, kwa maana hairuhusiwi kwa mwanamke muungwana kuolewa na mwanamume mtwana, yani mtumwa. Mtumwa ule wa kisheria ambao asili yake ni kufuru. Hairuhusiwi mwanamke muungwana kuolewa na mwanamume mtumwa, lakini itafaa kwa dharura mwanamume muungwana kumuoa mwanamke mtumwa. Tutakuja kuyaona huko mbele katika aya ile, waman lam yastati' minkum tawlan an yankiha almuhsanati almu'minat famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat. Akaeleza pale akasema dhalika liman khashiya al'anata minkum wa an tasbiru khairul lakum. Kwa hiyo si haifai kwenu nyinyi kuwaoa waman lam, na yule ambaye hawezi gharama zile za kuolewa, waman lam yastati' minkum tawlan an yankiha almuhsanat almu'minat, yule ambaye hawezi gharama za kuoa wanawake waungwana, basi itajuzu kumuoa mwanamke mtumwa. Akaeleza mpaka akasema ruhusa hiyo imetolewa kwa yule ambaye anaogopea kufanya zinaa miongoni mwenu, kufanya uchafu. Lakini mkiendelea mkisubiri ili msiwaoe hao watumwa ni bora kwenu, wa antasbiru khairul lakum. Naelewa. Lakini mwanamke muungwana haifai kuolewa, si kufuu yake kuolewa na mwanamme mtumwa. Ndio maana ndoa ya Barira na yule bwana wake na mume wake wote walikuwa ni watumwa. Barira aliponunuliwa akaachwa huru, akapewa khiari, uko tayari kuendelea na huyu mume wako mtumwa? Mimi simtaki. Ndoa ikafa pale pale. Yule mwanamume akawa amfatafata, alia, nihurumie, lakini kama basi simtaki mimi. Kwa hiyo kufu katika huria. Falaysa alfajiru, anaeleza kufan lilafifa, mwovu si kufu ya mwanamke mwenye kujichunga. Mtu muovu anajulikana kwamba huyu ni fasik, muovu kabisa, kwa sababu tu ana pesa, kwamba hana neno, kwa sababu tumeona kwamba wanamjua biashara zake, miradi yake na shughuli zake, akapewa binti ambaye ni afifa muhtajiba, mwanamke ambaye muqima lis-sala, ana adab, anasimamisha swala, ana adabu, ana akhlaqi katika dini, anavaa hijabu ya kisheria, yani iko sawa sawa. Lakini kwa sababu bwana yule ni mtu fulani katika kabila letu, au ni mtu fulani ana mali, ana cheo, akapewa mke. Kuna watu wazazi wanalitazama hilo. Lakini pia baadhi ya fuqaha wakaenda mbali zaidi wakasema wal arabu ba'dhuhum li ba'dhin akfa'u, Waarabu ni wanafanana wenyewe kwa wenyewe. Lakini hili haliko sawa, kwa sababu kwanza hadithi iliyokuja katika hili ni hadithi sio dhaifu tu, ni hadithi maudhu, ni hadithi ya kutunga, ni hadithi ya kutunga. Kwa hiyo ndio maana ukaangalia katika kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwaozesha watu ambao wengine si Waarabu kabisa, akawaozesha wanawake wa Kiquraish, kwa sababu katika fadhila za Makuraish wamepewa fadhila kubwa kabisa, naona sura yao ndani ya Qur'an, na katika kimaumbile wamepewa akili za wanaume wawili wasiokuwa wengine.
Akili zao ziko kubwa kidogo, IQ yao iko juu kidogo, si sawa na watu wengine. Na wana sharafu nyingi tu zimetajwa, lakini bora na utukufu uko kwenye nini? Taqwa Allah. Sawa. Sasa hadithi hizi zilizokuja kuonyesha kwamba Waarabu wao wenyewe kwa wenyewe ndio wataoana ni hadithi maudhu, haijathibiti. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameozesha watu ambao si Waarabu kuwaozesha wanawake, bali wengine asili yao walikuwa ni watumwa, akawaozesha wanawake wa Kikuraishi, na mifano hiyo iko mingi, wakina Salim Maula bi Hudhaifa, kina Usama bin Zaid na kina Zaid bin Haritha baba yake, wote wameozeshwa wanawake wa Kikuraishi hawa. Ni kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo hilo halipo. Leo imefikiwa hata wale Waarabu wenyewe kubaguana. Kabila gani? Ah, yule hapana, apewi mke. Mwarabu wapi? Ah, huyu hapana. Ndio tatizo la ubaguzi hilo, eh? Fa in udima waliyuha, akikosekana wali wake, au ghaba ghaibatan tawila, au alitoweka kutoweka kwa muda mrefu, wali hayupo, au alitoweka muda mrefu, au imtanaa min tazwijiha kufa, au huyo wali alikataa kumuozesha mwanamme anayefanana na huyu mwanamke, kufu yake, zawajaha alhakim, atamuozesha mtawala, atamuozesha huyo mwanamke. Mtawala ataingia katikati, atamuozesha huyo mwanamke. Sio shehe, utafuta shehe huko mtaani, nenda twende kaniozeshe bwana, mimi nataka yule baba hataki bwana. Mtawala ataingilia kati, ataozesha, muozesha binti yule, mtawala mwenyewe au wale waliopewa mamlaka na watawala, qadhi. Sawa, qadhi wa mji, qadhi wa kijiji, yoyote vile, lakini amepewa mamlaka na watawala kusimamia mambo ya ndoa. Yule atamuozesha binti yule ikiwa baba amekataa. Kama fil hadith, kama ilivyokuja katika hadith, as-sultanu waliyun man la waliya lah, mtawala atakuwa ni wali wa yule ambaye hana wali. Na mle mwanamume ambaye atakuwa anawakataza, hataki kuozesha watoto wake wa kike na kwa watu kufu wanaokuja pale, huyo anaitwaje? Kwanza kitendo chenyewe kinaitwa al-i'dhalu, al-i'dhal, na yeye anakuwa ni adhil, yusamma adhila. Ndio maana Allah akasema fala ta'dhuluhun, msiwazuie kuolewa hao, msiwakatalia yankihna azwajahun, kuolewa na wale waume zao wa mwanzo. Adhlu ni jambo lisilofaa, ni dhulma. Akhrajahu ashabu sunan illa an-Nasa'iyya. Ili as-sultanu waliyu man la waliya la, ni hadithi wameitaja wanawachuoni wa sunan Abu Daud at-Tirmidhi, Abu Daud at-Tirmidhi wa Ibn Majah, isipokuwa Imam an-Nasa'i peke yake. Wala budda min ta'yini man yaqau alayhi al-aqd, na hapana budi kuainishwa, kutajwa yule ambaye ikdi inapita juu yake, unemuozesha ni yupi. Pengine na mabanati wengi, lazima umuainishe. Fala yasihu, kwa haitasihi zawajtuka binti, haitasihi kusema nimekuozesha binti yangu, walahu ghairuha, na hali ya kuwa na binti wengine. Una mabanati wengine watatu, wanne, watano au wawili, huwezi kusema nimekuozesha binti yangu. Yupi sasa? Sawa, hata kama amekuja kumposa fulana, lakini uainishe kwamba nimekuozesha binti yangu fulana, au yule ulikuja kumposa yule, lakini mtaje jina lake, muainishe. Hata yumayizaha bismiha au wasfiha, mpaka ampambanue huyo binti kwa jina lake, kwa kutaja jina lake au kwa wasifu wake. Sawa, wasifu kama yule binti yangu mweupe, au yule mrefu, au yule mfupi, au yule mnene, kama anatofautiana na wenzake. Wala budda aidha min adami almawani'i bi ahadi azawjain, na hapana budi vile vile kutokuwepo vizuizi kwa mmoja kati ya wanandoa wawili, pasiwe na vitu vinavyowazuia wao kuoana. Wa hiya almadhkura fi babi almuharramati fi nikahi, na vitu hivyo ni vyenye kutajwa Katika mlango wa wanawake wenye kuharamishwa katika ndoa ni mlango unaofuata. Huyo mwanamke unayemuozesha asiwe na sifa zinazomzuia kuolewa na huyu muoaji. Sawa? Pengine wamuozesha huyu mwanamke na huyu mume aliyekuja kuposa hapa, hawa wamenyonya kwa mama mmoja, kuna mama ndiye aliyewanyonyesha, ni ndugu katika kunyonya, lisiwepo jambo kama hili. Au kuna unasabu ndani yake, lisiwepo jambo hilo. Umeelewa? Kwa pasiwepo na kizuizi kinachozuia kuoana baina ya hawa wanandoa wawili. Falyuadhdhin almuadhdhin. Mlango wenye kuharamishwa kidogo una mambo mengi. Naam. Bismillah. Babu almuharramati fi nikahi. Huu ni mlango wa wanawake wenye kuharamishwa katika ndoa. Hapa akaeleza almuallif, wa hunna qisman, na hao wanawake wenye kuharamishwa wako katika vigawanyo viwili, yani mafungu mawili. Kwa maana kuna wanawake walio katika aina mbili. Wa hunna qisman, na hao wanawake wako katika mafungu mawili, katika sehemu mbili. Muharramatun ila al-abad, wenye kuharamishwa milele, kwa maana kwamba wewe umeharamishiwa usiwaoe wanawake hao milele. Kisema milele mpaka kufa kwako, hawawezi kuwa halali kwako kuwaoa. Hili ni fungu la kwanza. Wa muharramatun ila amadin, na walioharamishwa kwa muda maalum. Hizi ni sehemu mbili, sio milele. Kuna baadhi ya vizuizi tu vikitoweka utaweza kuwaoa. Tumeelewana? Kuna ambao ni haramu milele, hakuna kwamba itatokea siku utahalalishiwa kumuoa mwanamke wa aina hiyo. Lakini kuna ambao kwa muda huo wewe hufai kumuoa, kwa hali hiyo wewe hufai kumuoa, ni haramu. Lakini hali hiyo ikiondoka itafaa. Tutaona aina hizi. Falmuharramatu ila al-abad, wenye kuharamishwa milele, wanawake wenye kuharamishwa milele. Sab'un minan nasabi, aina saba wanapatikana kwenye nasabu, kwa kuwa ni damu yako, ni nasabu yako. Aina saba kwa katika upande huo. Wahunna al-ummahatu wa in alauna, nao ni mama. Sasa mama zako wangeenda juu, hata kwenda juu, yani tukipanda juu pia tukisema mama sasa ni mama mzazi aliyekuzaa wewe, haitatokea siku atakuwa ni halali kwako kumuoa. Ni mama wa kwanza. Mama mwingine aliye juu ya hapo ni mama yake baba yako, yani bibi yako, nyanya yako aliyemzaa baba, yule pia ni mama. Sawa? Yule si mke mkamtania kwamba mke wangu na hivi, naye akakutania mume wangu. Yule ni mama yako. Kisheria ya Kiislamu yule ni mama, nyanya yako au bibi yako aliyemzaa baba, nyanya yako au nyanya wa baba yako, kwa maana bibi yake baba aliyemzalia baba yake, kwa maana na huyu naye pia ni mama, na kuendelea juu. Hivyo hivyo mama yake mama aliyekuzaa wewe, yani wewe mama yako ni haramu aliyekuzaa, na mama yake mama aliyemzaa mama yako, na bibi yake mama aliyemzaa, hivyo hivyo na kurudi nyuma. Hawa wote ndiyo ummahatu. Ukisema ummahatu na kusudiwa hao. Hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa nyinyi mama zenu kwa wingi. Ummahat maana yake mama hawa. Mnanielewa sio? Haya. Walbanatu, na haramu vile vile kuwaoa watoto wenu wa kike, watoto wako wa kike. Wa in nazalna, hata wakishuka chini. Kwa hiyo watoto wako wewe wa kike wote ni haramu. Hivyo hivyo wajukuu zako wa kike waliozaliwa na watoto wako wa kike na wa kiume. Sawa? Wewe una watoto wako Wa kiume wana watoto wao wa kike, wale wajukuu zako, usiwaite wachumba zako wale ukawatania, wale ni wanao, binti zako wale. Hivyo hivyo watoto wako wa kike, yani wajukuu wako wa kike waliozaliwa na watoto wako wa kike. Tumeelewana? Ni haramu kuwaoa na kushuka chini. Walau min banati albinti, hata wakiwa ni watoto wa kike au wajukuu wa kike wa watoto wa kike, wajukuu wako wa kike wanaotokana na watoto wako wanawake. Ndio maana hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, imeharamishiwa nyinyi mama zenu na banati zenu, wote hao wanaingia. Wal akhawatu mutlaqa, na madada kwa hali yoyote, mutlaqan, dada zako, dada yako baba mmoja mama, maana mutlaqan, baba mmoja mama mmoja, dada huyo. Dada yako baba mmoja ni dada huyo. Dada yako mama mmoja ni dada yako huyo. Ndio maana akasema katika aya wa akhwatukum, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum, na dada zenu. Haitatokea siku itakuwa ni halali kumuoa dada yako. Sikizeni vizuri sana hapo. Wa banatuhun, na watoto wao wa kike. Dada yako wewe, dada yako baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja tu au mama mmoja tu, yoyote katika hawa dada zako ana watoto wake wa kike, watakuhitaji mjomba, anko, anko. Hawa ni haramu kuwaoa. Tumeelewana? Lakini sharti awe ni baba ya dada yako baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja tu au mama mmoja tu. Usije mjomba wangu, sasa mtoto wa mjomba sijui, usitafute huko, hatuko huko sisi. Sawa? Wewe chukua kanuni, kaida katika sheria, mwanamke yoyote ambaye wewe waweza kumuoa, basi binti yake unaweza kumuoa. Sio wachanganye wote kwa pamoja. Kwa mfano wewe una mtoto wa mjomba wako, binti mtoto wa mjomba wako, au binti mtoto wa ammi yako, baba mkubwa, baba mdogo. Sasa una mtoto wa nani? Wa binti wa ammi yako. Wewe unaweza kuwa walii wake, lakini wewe unaweza kumuoa pia, sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo maadamu waweza kumuoa yeye, basi hata mtoto aliyemzaa waweza kumuoa hata kama hakuita anko. Mnanielewa? Kwamba sasa yule mtoto wa dadangu kabisa, dadangu kabisa, dada yako vipi? Yule dadangu, baba zetu si ndugu. Yeye mwenyewe aweza kumuoa. Mmenielewa? Basi na vile vinavyozalikana na wao. Sasa hapa sisi tuko katika udugu, baba mmoja mama mmoja, baba mmoja mama mmoja. Hawa haifai kuwaoa, hao ni dada zako na watoto wao na wajukuu zao. Manake mwingine anaweza kamoa mjukuu, mjukuu wake au mjukuu wa dada yake, haifai. Dada yako ana wajukuu zake wa kike, wewe ukaenda ukaoa, haifai, ni haramu, hakuna ndoa hapo. Haya, wabanatul ikhwa, na watoto wa kike wa ndugu wa kiume, yani wa kaka. Ikhwa ni ndugu zako wa kiume, baba mmoja mama mmoja, baba mmoja au mama mmoja, ndugu zako wale, kaka zako. Sasa wana banati zao, watoto wao wa kike, huwezi kuwaoa wewe, ni ammi yao. Lau kama huyu kaka hayuko na wote hao, pengine wewe ukawa ni walii wa kuozesha wale. Kwa hiyo wewe hutaweza kuoa watoto wa ndugu yako, lakini watoto wako wewe waweza kuwaoa watoto wa kike wa kaka yako wewe. Sawa? Haya, wal ammatu, kidogo akili itakana tulizane. Sasa hapa vipi kaka, mambo ya kawaida tu kiukoo, kijamii. Wal ammatu, na mashangazi, shangazi Sema shangazi ni ndugu yake baba, ndugu wa kike wa baba. Anagawanyika katika sehemu tatu. Ndugu wa kike wa baba, baba mmoja mama mmoja, ni shangazi yako, haramu kumuoa. Ndugu yake baba wa kike ambaye ni baba mmoja na baba yako, ni shangazi yako, ni haramu kumuoa. Ndugu yake baba wa kike, mama mmoja, yeye na baba yako mama mmoja, huyu ni ndugu wa kike, huyu ni shangazi yako pia, huwezi kumuoa. Ndio al-ammat. Sawa. Wal khalatu lahu, na makhalati wake, mahalo wake. Sisi wengine wanasema mama mdogo na mama mkubwa, ndugu zake mama. Mama yako ana dada yake, ima baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja tu au mama mmoja. Hawa ni haramu kuwaoa. Au li ahadi usulihi, au mmoja katika asili yake, yani ni khalati yake yeye au khalati wa mmoja katika wazazi wake. Umefahamu? Kwa maana baba yako ana shangazi yake, baba yako ana shangazi yake, wewe pia ni shangazi yako yule, utamuita bibi, nyanya, lakini shangazi yako pia yule, haifai kumuoa. Mnanipata hapo? Eh? Bado shangazi yako wewe, tukisema shangazi wajua maana yake, anti yako, ndugu yake baba, ni haramu kumuoa kwa sura yoyote ile, iwe ni baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja tu au mama mmoja na huyo baba yako, au shangazi huyo ni shangazi yake baba. Baba yako ana shangazi, umeelewa? Shangazi yake baba, wewe utamhitaji eh? Bibi yako yule, nyanya yako wewe, tuita nyanya, lakini shangazi pia yule, ni haramu kumuoa yule. Ndio maana au li ahadi usulihi. Hizi ni aina saba za wanawake walio haramu kuwaoa milele, na aya imewataja wazi wazi: hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Mpaka hapo mmeharamishiwa nyinyi mama zenu, banati zenu, watoto wenu wa kike, dada zenu, shangazi zenu, makhalati zenu, yani mama zenu wadogo na mama zenu wakubwa, watoto wa kike wa kaka zako, watoto wa kike wa dada zako. Aina saba hizi za watu. Panaingia watu wengi hapa katika familia, ni ukoo wako huo wa karibu. Hawa ni watu wa aina saba walio haramu kuwaoa kwa sababu ya nasabu, damu yenu nyinyi ni moja. Wa sab'un min ar-radha'i, na watu wa aina saba, wanawake saba kwa sababu ya kunyonya. Sasa kwa sababu ya kunyonya, nadhiru almadhkurat, nao ni mfano wa wanawake waliotajwa. Aya imekuja imewataja hawa, wa ummahatukum allati arda'nakum, na mama zenu waliowanyonyesha, na mama zenu waliowanyonyesha. Yani kwa maana kwamba wewe mathalan katika kile kipindi cha miaka miwili ya kunyonya kile, ulinyonyeshwa na mama fulani, pengine mama jirani yako, sawa, jirani, jamaa, mtu kando amekuja amekunyonyesha, lakini sharti uwe umenyonya kwake mara tano, milo mitano. Si watoto wana milo yao ile, umenyonya mara ya kwanza mpaka ukashiba ukaacha, siku ile ile au siku nyingine au baada ya mwezi, baada ya wiki, akakunyonyesha tena hivyo hivyo, ukashiba ukaacha, ili mradi mara tano zikatimia. Kama ni mara tatu, mara nne, hizo hazidhuru, lakini umenyonya kwake mara tano, yule tayari ashakuwa mama yako, mama wa kukunyonyesha. Ni haramu wewe kumuoa yule. Yule ni kama mama yako aliyekuzaa. Sasa Waarabu zamani walikuwa wana utaratibu huo, mataifa mengi pia, si Waarabu tu, walikuwa wana utaratibu huo wa kuwapeleka watoto wao kuwanyonyesha kwa mama fulani. Kazi yao kunyonyesha watoto, na walipa pesa, wananyonyeshwa. Kwa hiyo watakiwa zihifadhiwe zile kumbukumbu kwamba fulani kanyonya kwa fulani.
Ili wale wote walionyonyeshwa na mama yule watakuwa ni haramu kwa mama yule, ni mama yao, ni maharimu yao, wanaweza kukaa faragha, ni mama yake wa kunyonyesha. Na vile vile ndugu wote walionyonya pamoja wale ni ndugu, ukoo wao sasa unasambaa kwa wote wale. Kwa mfano Mtume swalla sallam alikataa kumuoa binti wa Hamza. Hamza na Mtume swalla sallam ni mtu na ammi yake, Hamza ibn Abdul Muttalib. Hamza na Abdullahi aliyemzaa Mtume swalla sallam, Abdullahi ibn Abdul Muttalib ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo Mtume akimwona Hamza ni ammi yake. Lakini Halima Saadia aliyemnyonyesha Mtume swalla sallam ndiye aliyemnyonyesha Hamza. Sasa Hamza na binti yake aitwa Fatima. Akaambiwa sasa simuoe binti wa ami yako huyu. Akasema hapana, huyu ni mtoto wa ndugu yangu katika kunyonya. Mimi na baba yake tumenyonya kwa mama huyu mmoja. Mnanielewa? Pia alipoambiwa amuoe binti wa Abi Salama akasema hapana, mimi na Abu Salama tumenyonya kwa mama huyu mmoja. Mnanielewa? Kwa hiyo haifai kumuoa mama aliyekunyonyesha kwa utaratibu huo na kitu tuliotaja. Sawa? Kadhalika ndugu yako dada mlionyonya naye kwa mama mmoja, au pengine yeye amezaliwa na huyo mama na wakanyonyeshwa na mama mwingine, lakini maadamu yule ni mtoto wake, wewe itakuwa ni haramu kwako kumuoa kwa sababu yule ni mama yako na yule ni dada yako. Kadhalika mama yake huyo mama aliyekunyonyesha utamuita bibi wewe katika kunyonya. Yule mama aliyekunyonyesha sana mama yake ni haramu yule kumuoa. Umeelewa? Bali baba mwenye maziwa yale, kuna baba mwenye yale maziwa alikuwa ndo akimlisha chakula yule mama, sawa? Yule baba yule ni haramu kumuoa binti aliyenyonya kwa mkewe. Na watingisha tingisha hivi kidogo, au mko sawa sawa? Pengine akili sijakaa sawa sawa, warushwa huku mara rushwa huku. Wewe hapo, wewe una mke wako, sawa, ambaye wewe ndo mpa matumizi na kila kitu, maziwa yale ni yako, yanahesabika kisheria, yale maziwa ni yako. Kwa hiyo binti atakayekuja kunyonywa kwa yule mkeo, yule ni binti yako, ni haramu wewe kumuoa. Kaka yako wewe, kaka yako baba mmoja mama mmoja, au kaka yako baba mmoja au kaka yako mama mmoja, pia huyu ni haramu kwake. Unanielewa? Kwa sababu huyu ni mtoto wa ndugu yake kwa kunyonya, sio kwamba yeye kanyonyeshwa hapa. Hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha iko wazi katika hili, nasabu hizo. Haya, na mfano wa hayo yaenea. Kwa hiyo si haya yako juu ya uwezo wenu au yako sawa. Manake wakati mwingine mtu akisomeshwa kitu ambacho kiko juu ya uwezo wake anaweza kuleta upotoshaji mkubwa sana, kwa kuwa ataelewa tofauti. Saba wale saba na hawa Wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-radha'a, sawa, na kuendelea. Sasa anasema wa arba'u min as-sihri, na watu wanne ni haramu kuwaoa kwa sababu ya ukwe. Ukwe wakina nani? Wahunna ummahatu zawjat wa in alauna, nao ni mama za wake zako, japo wakipanda juu. Mke wako si ana mama yake, mkweo yule ni haramu milele kumuoa. Mkeo si ana nyanya yake, bibi yake aliyemzalia baba, sawa, haramu kumuoa yule. Si ana nyanya yake aliyemzalia mama, haramu kumuoa yule mke wako kwa sababu ya ukwe. Wabanatuhun, na watoto wao, kwa maana mtoto wa mke wako. Ushamuoa mwanamke wewe, sawa, mtoto wake sasa, binti yake yule ni mwanao, kwa sharti moja litatajwa hapo mbele. Kadhalika ana mjukuu wake, Mke wako alishazaa, aliolewa pengine na mwanamume mwingine huko akazaa watoto, ana wajukuu sasa. Wale wajukuu zake wale ni wajukuu zako, haifai. In kana qad dakhala bi ummahatihin, akiwa amewajami wake mama zao, yani ikiwa yule mama amemjami, umemoa mwanamke na ushakutana naye, sasa hapo ndio haramu kabisa. Lakini mathalan yapitishwa ndoa, wamoa mama, sawa. Je, tuendelee kidogo. Wazaujatul abai, na wake wa baba. Baba yako ameoa mwanamke, wake zake wa in alauna, japo wakipanda juu, wote ni haramu. Wakipanda juu vipi? Kwa maana mke wa baba yako, mke wa babu yako mzaa baba, ndio maana kupanda juu huko. Mke wa babu wa baba yako, utakuwa huna adabu, sawa? Huwezi, huruhusiwi kuwaoa wale. Kwa nini? Kwa sababu wale ni wake wa baba zenu. Wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa'i illa ma qad salaf, msiwaoe wale wanawake walioolewa na baba zenu. Aya imekataza hiyo, umefahamu eh? Wazaujatul abai wanalauna wazaujatul abnai, na wake wa watoto wenu. Mtoto wako mwenyewe uliyemzaa, mtoto wako wa kiume ana mkewe, yule ni maharimu yako. Wa halailu abnaikum, na wake wa watoto wenu. Lakini mtoto wako atokanaye na wewe mwenyewe, min aslabikum. Sawa, aya imeeleza jambo hilo. Kadhalika watoto wake wa wajukuu zako, wa watoto wako wa kiume. Mjukuu wako wa kiume ana mkewe, mjukuu huyu wa mtoto wako mwanamme. Sasa mkewe ni mahrimu yako, ni mkweo yule. Usimtanie kwa sababu ameolewa na mjukuu wako, ukayomtania ukaona kwamba naye pia ni mke, kama wanaofanya wazee wa Kiswahili humu. Umeelewa hiyo sura? Wewe hapo pengine ndio mjukuu na mkeo. Sasa amekuja babu yako mzaa baba, amtania mke wako. Haya, mke wangu si hivi na hivi. Yule si mke wake, yule ni mkwewe kama alivyokuwa baba vile. Hizi ni ada ambazo hazikubaliani na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa turudi katika wal aslu fi hadha. Hapana. Wa in nazalna, japo wakishuka chini hao wake wa baba, wake wa watoto, mjukuu, kitukuu, hivyo hivyo kwenda chini, wake zao wale ni haramu. Min nasabin, kwa sababu ya nasabu, au radha'in, au kwa sababu ya kunyonya. Wal aslu fi hadha qawluhu ta'ala, kisema wal aslu maana dalili, na dalili katika hili ni kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, hurrimat alaykum ummahatukum. Hii aya ya 23 ya suratu Nisa, lakini ukitaka kupata kwa ujumla ni aya ya 22, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Hurrimat alaykum ummahatukum, aya hiyo, alafu na aya 24 wal muhsanatu minan nisa. Ukizichanganya aya hizi utawapata wale wote walioharamishwa kuwaoa. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yahrumu min ar-radha'i, ni haramu kwa sababu ya kunyonya, ma yahrumu min an-nasabi, wale ambao walikuwa haramu kwa sababu ya nasab, au min alwilad, au kwa sababu ya kuzaliana. Wa amma almuharramatu ila amadin, na ama wenye kuharamishwa, wanawake wenye kuharamishwa mpaka muda maalum. Faminhunna qawluhu man waradna fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwao ni kauli yake, yani wale waliokuja miongoni mwa hao ni wale waliokuwa katika kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yujma'u baina almar'ati wa ammatiha, haifai kuwakusanya katika ndoa moja kati baina ya mke na shangazi yake. Yani wamuoa mwanamke, mke wako wa kwanza ni binti fulani, Wataka kuongeza mke wa pili, wamuoa shangazi yake, hii haifai. Shangazi wa mke wako haifai. Umeelewa? Kwa pamoja ndani ya ndoa moja una wake mathna bwana, lakini huyo mathna wako huyo wa pili huyo ni shangazi wa mke wako, haifai. Sawa? Wala baina almar'ati wa khalatiha, wala haifai kukusanya baina ya mwanamke na khalati yake, mama yake mdogo, mama mkubwa, khalo wake, haifai. Hili limeharamishwa kwa muda. Kwa muda wa vipi? Kwa maana kwamba muda wa kuwa huyu mmoja uko naye katika ndoa. Umemuoa shangazi, sasa utaka kumuoa binti yule ambaye ni binti wa ndugu yake tena, wakusanye kwenye ndoa moja. Au khalati yake umemuoa, utaka kumuona mtoto wa dada yake tena umweke katika ndoa yako. La. Ikitokea mathalan yule mke uliyemuoa akafariki, pengine ndio shangazi huyu au ndio binti mwenyewe huyu akafariki, sasa akatokea shangazi yake, itafaa. Si shangazi yako wewe, shangazi yake mke yule amefariki, au ulimtaliki yule mwanamke kamwacha akaa eda, ikaisha eda, unaweza kumwoa shangazi au shangazi yake yani, au dada ukhti wa yule mke wako, awe ni mkubwa awe mdogo. Uweze kuwakusanya kwenye ndoa moja, muoa dada huyu na dada huyu. La. Imetokea amefariki mkubwa yule au mdogo, basi ukamwoa mdogo wake, baba mmoja mama mmoja, hii inafaa, sheria haijakataza. Au ulimuacha pengine yule ana matatizo, ukamwacha ukaenda pale pale, bwana mzee, nimekuja nataka huyu wa pili, Yule mimi hakunifaa. Yafaa, haijakatazwa katika sheria. Mmenielewa? Muttafaqun alayhi. Ma qawlihi ta'ala wa an tajma'u baina al-ukhtayn, ile hadithi ile pamoja na kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, na vile vile haifai kukusanya baina ya dada wawili. Wala yajuzu lilhurri, na haifai kwa mwanamme muungwana, an yajmaa baina akthara min arba'i, kukusanya zaidi ya wanawake wanne, wanawake watano, sita, haifai. Mwisho wanne. Mwanamme muungwana katika sheria ya Kiislamu ameruhusiwa kuoa mwisho wanawake wanne, na ndio maana imekuja hadithi Ghailan ibn Salama Athaqafi alisilimu. Aliposilimu alikuwa wakati wa jahilia, wakati wa ukafiri wake alikuwa na wanawake 10. Wanawake 10. Sasa aliposilimu akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha an yatakhayyara arba'a minhunna, achague wanawake wanne tu katika hao. Hakusema wa kwanza na wa pili na watatu na wanne, hawa wabakisha, hao wengine sita wote waache. Akaambiwa chagua. Akaye uchague ni upi na yupi. Wewe nenda kwenu, wewe nenda kwenu, wewe baki. Ha, chagua. Lakini ili mradi wasizidi wanawake wanne, imeharamishwa zaidi ya hapo. Sawa. Wala lilabdi, wala haijuzu kwa mtumwa an yajma baina akthara min zawjatain, kukusanya zaidi ya wanawake wawili. Kama ni mtumwa mwisho wake wawili, muungwana wake wanne. Wa amma milku yamin, ama milku yamin, yani wale watumwa ambao unawamiliki sasa, umewanunua, inamilikiwa na mkono wako wa kuume, kwa maana umewanunua watumwa masuria wale, falahu an yata ma shaa, itafaa kwake yeye kuwajami kiasi anachokitaka. Na ndio maana shida ya uzinifu katika wakati huo wa Uislamu ulipokuwa hai haikuweko, kwa sababu mtu ana wake zake wanne, alafu kule nyumbani ana watumwa wa kike kama vile boarding amewaweka, na wale hawana mambo ya zamu, kisiku fulani njoo, au kashakuwa unamuuza huyo, amuuza sokoni, nataka mtumwa wa Kirumi, Rumia, wa Kizungu, Kifaris, Kihindi, Kinani, yeye angalia, nitachagua. Kumekuja watumwa sokoni wa kike, basi ni pesa yako tu, nipe 1 2 3 4 5, nipe hao, wapeleka nyumbani. Wewe watu wa posho tu wanakula kule, Wenyewe wanasafisha na kila kitu, lakini wote wote wale ni wake zako, yani kwa maana wameruhusiwa kwako. Ndio maana ukasikia mtu anatumia kwa njia hizi, sawa, ni khairi kubwa, lakini iliondoka khairi hii. Wa idha aslama al-kafir, atakaposilimu kafiri. Mtu alikuwa kwenye ukafiri, kwenye Ukristo, kwenye Uyahudi, kwenye upagani, sasa amesilimu. Wa tahtahu ukhtani, na chini yake katika ndoa yani kuna dada wawili, kwa sababu huko katika upagani na dini nyingine hawaangalii hawa ni madada ukadha, wanaweza kukusanya tu. Hasa kwenye upagani huko akawa dada wawili wote kawakusanya kwenye ndoa yake. Ikhtara ihdahuma, atamchagua mmoja wao. Ile hadithi ya Fairuz ni Dailami anasema nilipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, Rasulullah, mimi nimesilimu na dada wawili nimewaoa. Mtume akamwambia, ikhtar ayyatahuma shi'ta, chagua yeyote katika hao unayemtaka. Fairuz ad-Dailami. Au indahu akthar min arba'i zawjatin, au ana yeye zaidi ya wake wanne, ikhtara arba'a, atachagua wanne, wafaraqa albawaqiya, na atafarikiana na wale wanawake wengine waliobakia. Watahrumu almuhrima, walioharamu kwa muda hao, Watahrumu almuhrim. Kwa hiyo hapa anataka kuelezea waliokuwa haramu miongoni mwa hao walio haramu kwa muda ni mtu umekusanya dada wawili kabla ya Uislamu ukasilimu, utachagua mmoja, yule mmoja mwingine atakuwa ni haramu muda wa kuwa unaye huyu mmoja. Hiyo ni kwa muda. Watahrumu almuhrima, pia vile vile ni haramu kwa mwanamke aliyekuwa katika ibada ya hija, amehirimia hija au umra, ni haramu kumuoa hata tahilla min ihramiha, mpaka afungukane kutoka kwenye ihramu yake. Akimaliza hija akama ibada yake kukamilika, wafaa kumuoa sasa. Walmu'tadda, na mwanamke aliyekuwa katika eda, min alghair, eda ya mtu mwingine. Mwanamke yuko katika eda, eda yake haijakwisha, ni haramu kumuoa, haifai kumuoa mwanamke huyo maadamu yuko katika eda ya mtu mwingine. Kwa maana ya kwamba mwanamke huyo akiwa yuko katika eda yako, umempa talaka ya kwanza, iko ndani ya eda, kwenye kile kipindi cha eda unaweza ukamrejea pale, na baada ya kumaliza eda unaweza kumuoa, au mtu mwingine akaleta posa. Lakini sasa wakija watu wawili, wewe uliyemwacha sawa, talaka moja, na huyu mwingine mpya, atatangulizwa huyu aliyekuwa na asili ya ndoa huyu, sawa. Kwa ni haramu mwanamke mwenye kuhirimia mpaka amalize ihramu, na aliyo katika eda hata yablugha alkitabu ajala, mpaka eda ifikie muda wake, kwa maana iishe eda. Wazania, tuna mwanamke mzinifu kahaba, ni haramu kumuoa ala zani wa ghairihi hatta tatuba, ni haramu kumuoa juu ya mzinifu yule mwanamme na asiyekuwa mzinifu mpaka atakapotubia. Lazima ipite tauba. Mwanamke anafahamika kwamba huyu ni kahaba, kwa mpaka atubu, kwa maana atasubiri, atafanya istibra. Kutakuja huko mbeleni mlango istibra. Watahrumu mutallaqatuhu thalathan, na ni haramu vile vile mtalaka wake, kumuoa mtalaka wake kwa talaka tatu. Mwanamke ushamuacha talaka tatu zimeisha. Tena hapa ndio kwenye matatizo mengi sana. Kuna vijana wengi washawaacha wake zao talaka tatu, atafuta sawa, unajua pale mimi nilikuwa nimekasirika, sasa hii inakuwaje hii? Hii bwana haifai, talaka tatu, talaka tatu zishaisha, atoka kwa huyu na kwa mwingine. Sasa wajua ilikuwa hivi, aelezea ili mradi mwanamke yule awe aambiwe bwana, basi haikupita talaka ile, mkeo bado. Aha, sawa, arudi tena kwa mke wake. Na aliyekuwa ashatoa talaka tatu yeye mwenyewe akiwa na akili zake timamu. Sawa. Kwa hiyo mwanamke uliyemwacha talaka tatu kamili zimeshapita, eda yake imeisha, wewe huna nafasi ya kumuoa tena hata tankiha zawjan ghaira, mpaka aolewe na mume mwingine.
Aolewe huko kwingine tena, huyo mwanamume amuoe kwa khiari yake. Usimsipange mpango kwamba sasa wewe nenda kamuoe alafu muache. Msipange mpango. Atokee mume tu ambaye wewe hukumshawishi amuoe. Sharti la kwanza amuoe, wayataaha, na amjamii, tuwe ufundishwe adabu, amuingilie yule mwanamke. Wayufariqaha, pia atengane naye, alafu baada ya kwa hiari yake amekaa naye miaka 7, 8, au miaka 2, vile itakavyokuwa, lakini atengane naye. Watanqadhi iddatuha, na ishe ida yake, ida ishe. Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Akimwacha mwanamke si halali kwake baada ya hapo mpaka aolewe na mwanamume mwingine. Sawa. Alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtakia pale, ya Rasulullah, mimi kashaachwa huko talaka 3, ameolewa na mwanamume. Yule mwanamume aliyemuoa si kama yule wa kwanza tena, akasema wazi kwamba ana kama vile kahudbati thawb, yani kwa maana dhakari yake kama vile kifundo tu cha nguo, mimi anitoshelezi yule. Akamwambia utakuta tena kule? Akasema ndiyo. Akamwambia la hatta yadhuqa usailataha, ha? Au hatta yadhuka usailataki watadhuqi usailataha, mpaka akuonje umwonje. Ndio kwa ufupi, akuingilia hivi hivi haitafaa, malizana na huyu kwanza. Umefahamu? Haya. Wayahrumu aljamu, na ni haramu kukusanya baina al-ukhtaini bilmilki, baina ya dada wawili kwa kuwamiliki. Hata katika mambo ya kumiliki, kununua watumwa, kama kuna madada wawili basi usimuoe mtu na dada ya, usiwanunue mtu na dada yake ukawafanya ni watumwa wako, masuria yako ukawajamii wote. Walakin idha watia ihdahuma, lakini akimjami mmoja wao, lam tahilla lahu al-ukhra, si halali kwake yeye yule mwingine, hatta yuharrima al-mawtu'a biikhrajin an milkihi, mpaka amuharamishe yule mwenye kujamiiwa kwa kumtoa nje ya miliki yake, au tazawujin laha baada al-istibrai, au kwa kumuoa baada ya kufanya istibra. Istibra itakuja hapo mbele, yani kutaka utakasifu wa mfuko wa uzazi. Kipindi fulani anasubiri mwanamke ambacho kitaelezwa hapo. Waradha'u alladhi yuharrim, na kunyonyesha ambako, anarudi kwenye radhaa sasa, kunyonyesha ambako kuna haramisha kuoana. Na inajuzu kukusanya baina ya dada wawili bil milki, kwa kuwamiliki. Itajuzu kwa kukusanya dada wawili katika kuwamiliki, kama wote ni watumwa wako, lakini hutaruhusiwa kuwajamii wote akiwa mmoja katika wale. Ndio maana anasema walakin idha watia ihdahuma, lakini atakapomjamii mmoja wao, falam yatahilla lahu, itakuwa si halali kwake yeye al-ukhra, yule dada mwingine, hata yuharrima al-mawtu'ata biikhrajin an milkihi, mpaka awe amuharamishe yule mawtu'a mwenye kujamiiwa kwa kumtoa nje ya umiliki wake, au tazwijin laha ba'da al-istibra'i, au kwa kumuozesha yeye baada ya kutaka utakasifu wa mfuko wake wa uzazi. Kwa hiyo tazawuji, kwa kuna tazwiji kumuozesha, au tazawuji kumuoa. Waradha'u alladhi yuharrim, na kunyonyesha ambako kuna haramisha. Sasa kunyonyesha gani ambako kuna haramisha? Nishakutolea maelezo. Sasa hapa pia nafafanua. Ma kana qabla alfitami, ni kule kunyonyesha, kunyonya ambako kulipatikana kabla ya kuachishwa, kabla ya umri wa kuachishwa. Naam, kabla ya umri wa kuachishwa, kwa maana ndani ya kipindi kile cha miaka 2. Mtoto atakiwa kwa ukamilifu anyonye miaka 2, lakini sio sharti, kwa sababu Qur'ani, mtu mathalan mwaka huu amepata mtoto, baada ya mwaka mmoja mwanamke ameshika mimba, sema jamani, ngoja, haramu hii. Haramu kasema nani? Nani amesema ni haramu? Yani watu wapeleka mambo Kiswahili. Kiswahili, sheria haipeleki Kiswahili Swahili na kienyeji yenyeji. Allah subhanahu wa ta'ala amesemaje? Liman arada an yutimma ar-radha'a walwalidatu yurdina auladahunna hawlaini Kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a, wanawake wenye kunyonyesha watawanyonyesha watoto wao kwa kipindi cha miaka miwili iliyokamilika, kwa yule ambaye anataka kukamilisha kunyonyesha. Sasa mwenye staki kishanyonya miezi 6 basi yatosha. Kwa hiyo watoto kabishana mwaka mmoja mmoja, hata sheria pia haitaki, dini haitaki. Dini ya nani? Na ndio maana Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib na Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib wajukuu wa Mtume radhiallahu anhum wamepishana mwaka mmoja mwaka mmoja tu, bali wengi katika masahaba walipishana hivyo. Si haramu kwamba wajua miaka mitatu itakuwa vizuri. Watu wa sekula wana taabu sana hiyo. Sekula wana taabu sana. Sasa itakuwa kila mwaka tu wazaa au miaka miwili wazaa, watoto wote hao bwana wanaogopa maisha. Nizaeni, lakini muwalee watoto, muwatazame. Wa huwa khamsu radhaat fa akthar, na nayo ni kunyonya manyonyesho matano na zaidi. Fayasiru bihi tiflu wa auladuhu auladan lilmurdi'ati. Fayasiru bihi, kutakuwa kwa huko kunyonya sasa. Fayasiru bihi, kutakuwa atakuwa kwa huko kunyonya, atiflu, atakuwa ile mtoto yule kwa kule kunyonya, wa auladuhu, na watoto wake yule aliyonyonyeshwa, auladan lilmurdi'a, ni watoto wa yule mnyonyeshaji, wote watakuwa na watoto wake wale. Wasahibi laban, na kadhalika ni watoto wa yule mwenye yale maziwa. Yote nishatolea maelezo, sawa. Wayantashiru tahrimu, na ule uharamu utaenea, utatawanyika, utaenea sasa, min jihati almurdi'a, kwa upande wa yule mwanamke mwenye kunyonyesha, wa sahibi labani, na yule baba mwenye yale maziwa, kantishari nasab, kama inavyoenea nasab. Hili pia nimelitolea maelezo, au nirudie? Kwa maana ya kwamba huyu mama aliyonyonyesha kumnyonyesha huyu mtoto ndani ya kipindi kile ambacho chini ya miaka miwili amemnyonyesha mara tano au zaidi, anakuwa ni mtoto wake. Na nasabu ya uharamu unaopatikana kule kunyonya unaenea kwenye familia ya yule mama mnyonyeshaji. Kwa hiyo kama huyu ni mtoto wa kike, basi kaka zake huyu mama mnyonyeshaji, ambayo yeye atawaita wajomba zake wale, ni haramu kumuoa huyu. Ndugu watoto wa yule mama ni haramu kumuoa huyu kwa sababu ni ndugu zake. Hivyo hivyo baba yake huyu mama ni haramu kumuoa huyu kwa sababu ni mjukuu wao. Hivyo hivyo sahibu laban, baba mwenye yale maziwa, ni haramu kumuoa binti huyu kwa sababu ni binti yake. Hivyo hivyo kaka yake huyu mume mwenye haya maziwa ni haramu kumuoa huyu kwa sababu ni mtoto wa ndugu yake. Mnaelewa hapo? Ufafanuzi huu niliutoa hivyo. Hivyo hivyo akiwa huyu ni mtoto wa kiume hawezi kuoa wale. Hawezi kumuoa dada yake mume mwenye yale maziwa, mshangazi yake yule. Hamwezi kumuoa dada yake mama mwenye aliyemnyonyesha kwa sababu ni khalati yake yule. Hawezi kumuoa mama yake huyu mama aliyemnyonyesha kwa sababu ni bibi yake yule, nyanya yake. Umeeleweka hapo? Kwa hiyo leo tutaishia hapo. Na hapa nafasi ya maswali ya hivi kwa hivi, lakini ndani ya mada hii tunayosoma. Nataka nisikize muelewaje. Maswali kama matatu manne hivi kwa hivi. Lakini swali lile ndani ya maudhui tunayosoma leo. Haya, sogea mbele. Mpe ile mic ya. Msogezee. Mpelekee. Basi
Ikiwa nimeoa alafu mke wangu hawezi kujifungua, yani hawezi kubeba mimba. Ndio. Sasa kisayansi wanasema kuna watoto wa chupa. Yaani watoto wa kupandikiza kwa mwanamke mwingine. Sasa ikatokea yule ukampandikiza yani kwa mwanamke mwingine, si ndio? Yule mwanamke wa kwanza umemuoa na huyu wa pili pia umemuoa. Lakini ukaenda ukapandikiza, yani au akapata mimba kwa huyu mwingine. Sasa je, inawezekana yule mtoto akazaliwa na asinyonyeshwe na yoyote katika hao wawili? Je, hukumu yake katika huyu wa kwanza huku hivi itakuwa?
Toje hiyo kitaalamu kwa kikwenu?
Yaani Kwa kuna wale watoto wa chupa, yani unakuta
Nishakuelewa. Kitaalam nasema huko mnahitaji nini? Nani anajua? Eh? Yaani kama vile kwa huku kwenye wasema al-istinsakh al-bashari, kitu kama hicho.
ndio sasa ukapandikiza, yani ukampandikiza, yani mtoto ule wa chupa ukampata. Sasa yule mke uliomuoa ambaye ameshindwa kujifungua, hukumu yake ya huyu mtoto atakayekuwa amezaliwa kwa kupandikiza mbegu,
Kwanza suala hilo ungeuliza, je, kisheria yafaa? Tuanzie hapo kwanza.
hata nayo pia
Ichukuliwa manii ya huyu yapelekwa kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamke mwingine, si ndio hivyo? Au kwenye chupa.
zote sawa.
Je, yafaa Kiislamu? Hili ni jambo jingine tuliache kwanza, lakini ni jambo muhimu sana. Naelezwa katika vitabu hasa vya mambo ya kihukumu za kisheria katika mambo ya kiudaktari katika zama za sasa. Kuna masala mengi mengi mno mtakiwa muyajue pia, lakini kwanza tuanze na haya, lakini inshallah tutajaribu kutolea ufafanuzi katika wakati mwingine. Darasa ya leo ndio naipa kipaumbele mimi. Sema, uliza, mpe mic. Alafu kuna yule pale, changamka, sogea karibu, sogea hapa.
Naam, swali langu ni kwenye upande wa ridhaa ya wanandoa wawili. Tumezoea kuona katika miji yetu inapofika siku ya harusi,
Siku ya harusi
kabla ya ndoa anatoka shekhe anaenda kule kwa muolewaji kuhakikisha ridhaa yake kama kweli amekubali kuolewa. Sasa je, hili jambo kwenye dini lipo vipi?
halina asili, jambo hilo halina asili. Kaingia maustadhi ndani chumbani, bibi harusi kapambwa huko, wakaenda wakamuona kabisa, tu wasemaje, ukubali kuolewa, mpaka kuwa harusi imesogea pale, na bila shaka yeye ameridhika na jambo hili. Alafu jambo hilo wanaohusiana nalo ni mawali wake, sio shehe wala sio ustadhi wala sio nani, wala hawana haki ya kwenda kule. Alafu watu wana udayuthi, kwa sababu wakishaoa pia vile vile utakuta achukua shekhe, best man wa yule mtu, sio na nani, marafiki na nani, waingia ndani tena kuna kupiga picha na bibi harusi, kumbukumbu. Jinga tu katika dini. Naam.
Mie niko na maswali mawili.
Naam.
Niko na maswali mawili.
Tafadhali.
Swali la kwanza, katika kumwozesha mtoto bado ni mdogo, kama akiwa mkubwa afu akakataa itakuwaje? Swali la pili ni kwa kunyonyesha mara tano, ikiwa tuna mashaka ni mara nne ama tano, tuchukue upande gani?
La kwanza. Tano. Kwa ufupi 4 au 5, 5, kwa sababu wanasema kuna mlango wa daru shubuhat, mambo ya shubha zile na ihtiyat katika dini. Na mtoto atakapokuwa amekuwa sasa akamkataa mume, simtaki mume huyu, wachilia mbali kuwa aliozeshwa akiwa mdogo, hata akiwa mkubwa na akili zake alikubali, alafu sasa mimi simtaki mume huyu, kwa nini mimi simtaki? Basi mwanamume ana haki ya kumwacha, ni jaiz kwake, au atafanya khul'u. Sasa hivi wanawake wamejua mlango huu wa khulu, wanaume wanakoma siku zote. Kadhi makesi kwenye makadhi huko ni khul'u tu, lakini amepewa mwanamke mlango huu, na katika sheria hadithi zipo. Yule mwanamke alikuja kwa Mtume swalla alayhi, alikuwa amsubiri hata kufika kwa Mtume swalla alayhi. Siku hiyo akaja kabla ya swala al-fajr akamsubiri Mtume swalla alayhi mlangoni. Ya Rasulullah, mimi bwana mume wangu, mimi simtani katika dini yake wala katika tabia, lakini ya Rasulullah simtaki mimi. Hamtaki tu, na ndoa ikavunjwa. Ndoa ikavunjwa خلاص, kwa maana arudishe mahari yake aliyopewa au kile kiwango atakachokitaja mume atarudisha, ndoa itapita. Kama mwanamume tena hataki, hata mimi sitaki hiyo khulu pia siitaki, sheria itaingilia kati kati, ataachishwa kwa nguvu, kwa sababu ile ni haki ya mke. Sasa umeelewa? Sasa mwanamke amekuwa sema, mbona mzee baba hili mimi silitaki, atapewa tu ridhaa, bwana kubali, ni mtu mwema, lakini afika hapana, mimi ndo najua maisha ya ndoa, huyu mtu mimi simtaki. Basi ndio Uislamu ulivyo, si kama Ukristo au Uyahudi. Hakuna pingu za maisha katika Uislamu, hakuna. Kwa pingu za milele hakuna.
Ndio ridhaa kwenye ndoa ni kitu muhimu sana. Ikifika wakati kama ikiwa wanandoa hawaendani sawa, mmoja amemchukia mwenzie, pengine ana vigezo na sababu za msingi, basi sheria imempa nafasi ya kuachana naye. Mikono mingi sana. Narudi hapa sasa. Wewe Abu Hindi sikupi nafasi leo kwa sababu ya wageni. Naam. Mpaka waishi hawa. Mpe mic. Na huku tukiangalia muda uliobakia wenu nyinyi sasa. Si wangu, sio? Lakini na darasa baada ya hapo. Mvumilie tu. Naam.
Mi nauliza hiyo au mabikira waliokusudiwa ni wale ambao hawajawahi kuingiliwa au hata kama.
Tunaposema bikra katika Uislamu, katika sheria ya Kiislamu, anakusudiwa mwanamke ambaye hajawahi kufanya tendo la ndoa ndani ya ndoa. Anaitwa bikra huyo. Lakini inawezekana ni mkubwa kwa mambo yake na hajawahi kuolewa. Sawa? Hata itwa thayib, kwa maana hata kama akipatikana na zinaa hatapigwa hadi ya thayib ya mwanamke mkuu, atapigwa hadi ya mwanamke bikra. Mpe mwingine huyu hapa. Nimekujibu maswali, muuliza maswali mangapi? Moja. Ndio hilo jawabu lake. Wallahu a'lam.
Mimi naulizia hivi kwamba katika wale muharramati wa abadia, wale katika muharramati ambao ni abadia, mfano kama mkwe,
Sikusikii. Kama mkwe nao.
hakuna udhuru, mfano kama umemwacha mtoto wake kumuoa yeye,
Mkwe wako haifai kumuoa.
hata kama ukimwacha yule mwanamke.
Hata kama mwanamke umemwacha ni haramu kumuoa. Ni mama yako yule. Sawa, isipokuwa wewe umemuoa binti. Binti asema kule aya, hurimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akh wa banatu al-ukht wa ummahatukum allati arda'nakum wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihin. Kwa hiyo na wale watoto wenu wa kuwalea ambao wako chini ya himaya yenu nyinyi, watokanao na wake zenu ambao mmewaingilia. Na ikiwa wale wake zenu hamkuwahi kuwaingilia, hapana vibaya juu yao. Kwa maana umemoa mama wewe, pengine kwenye kikao hapo, fulani bin fulani na labbaika, nimekuozesha binti yangu fulani fulani, mara apita mama mtu, mtoto mtu, kwamba huyu mtoto ndo mzuri zaidi kuliko yule mama. Ambaye bwana, mimi sijakubali, mimi nilikuwa namtaka huyu. Mathalan, nani mfano kama huu, pengine isiwe hapo hapo ukavunja ndoa pale, ukaoa, pengine kabla hujamuingilia yule, basi yafaa kumwoa mtoto wake, sawa, maadamu hujamuingilia yule. Kinyume cha hivyo haitafaa, ni haramu. Yaani nimetaja sura ile, lakini pengine zikaja sura nyingine ya adabu zaidi, kwa sababu ukija na sura hiyo hutapata mke. Wewe una adabu kweli? Sitakuozesha hapa sasa hivi useme mtaki mtaka huyu. Kwenda zako ukafukuzwa, pia ukapigwa. Tayib, naam. Kutoka hapa na tumaliza hapa, tuna darasa nyingine sasa. Kuna rai? Maswali ni mengi sana. Sasa naam, changamka Sheikh.
Mimi na maswali mawili.
Hapo.
Swali la mwanzo kwamba je, posa ina muda maalum kama wanavyosema labda Waswahili vile?
Sasa haina muda maalum, lakini kile inavyokuwa karibu zaidi ni bora.
Na jingine kwamba je, katika kutangaza ndoa kwamba sharti kwamba itangaziwe msikitini, na je kuna uchache wa wale yani wanaotangaza?
Hakuna sharti ya kutangazwa msikitini, wala hakuna wingi na uchache, lakini kinachotakikana ndoa isiwe kwamba ni siri baina yako wewe na mwanamke na walii wake. Hakuna ndoa ya siri ya aina hiyo. Inatakiwa watu pawe na mashahidi, kama ni wawili, watatu, watano kuendelea. Sawa. Na kila ndoa inapotangazwa zaidi, basi inakuwa ni bora zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna masala ya ahkamul murafaat. Huko kwa kadhi huko kuna mambo yanaweza kujitokeza ikabidi mambo yapelekwe kwa kadhi. Leo unaweza kuoa wewe, ikafika wakati Ukaambiwa yule hakuoa, yule si mkewe yule, watu wakakanusha, kumbe ni mke wake na ameolewa na watu wameshuhudia ndoa. Sawa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kulitangaza jambo hili kwa sababu kuna uzima, yani uhai, na kuna mauti, kuna kifo, na kuna mambo ya haki hapo za mirathi, kuna mambo ya eda, kuna mambo ya watoto, masala ya hadhana. Hadhana ni masala ya malezi, ni haki ya nani, ilikuwaje, kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo ile usirisiri wajua wewe na yeye tu, na huyo aliyekuozesha, pengine aliyekuozesha naye kafa, lakini waonaje jamaa hili hii ikashuhudia mpaka wao watu wote waishi hawa, pengine itapita miaka 30 mpaka wa mwisho wao au miaka 40. Nilishuhudia mimi ndoa hiyo, fulani akimwoa binti fulani. Ndio kuna uzuri katika kulithibitisha jambo hili. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tumalize na hapa tuswali, alafu turudi katika darasa yetu ya fiqh ya swala na tahara. Naam.
Ahsanallahu ilaik.
Barakallahu fikum.
Kuna swali hapa, yani mwanamke kwao kukataa kuozeshwa na wazee wake, akaamua yeye mwenyewe kukimbia.
Amkataa mume, hamtaki mume yule. Naam.
Baada ya kuwashakimbia akaenda huko kuolewa na mtu ambaye yeye mwenyewe anamtaka. Wakaoana, yani wakamtafuta mtu wa kumuozesha huko kwa huko, hakuna walio wala nani. Baadaye wakaishi katika kuishi kwao, wakaachana mpaka talaka tatu. Sasa hivi wakarudi tena kwa wazee. Na yule mwanamke baada ya kuwashakimbia alipoacha, sasa akarudi kwao. Yule mwanamume akaja akasema, mimi nataka kumuoa tena huyu mwanamke kwa sababu mwanzo hatukuozeshwa kwa sababu wali alikuwa hayupo.
Yule mwanamume yule ambaye amemuoa.
Hapa hukumu yake ipi? Yani hii
Kwanza hakuna ndoa bila ya walii, kwa maana kwamba mwanamke yeyote atakayejiozesha yeye bila idhini ya walii yake, huyu ni mzinifu. Hakuna ndoa hapo, hakuna ndoa. Kwa hiyo hili lazima lifahamike. Fahamu, iko sawa? Maadamu ameolewa bila ya idhini ya walii, huyo ni zania, mwanamke kahaba. Alafu wanawake watakiwa wapewe malezi, walelewe, wajue thamani ya kuozeshwa na mawalii wao, maadamu mume aliyekuja ni kufu, maadamu mume aliyekuja ni mtu mwenye dini na akhlaq. Lakini pia ana khiari yeye kumchagua mwanamume anayempenda, maadamu ni yeye mwanamume ni kufu naye, basi wazazi watakiwa waridhie kumridhia binti yao aolewe na mwanamume ambaye ni kufu yake. Kama yule mwanamume si kufu yake na wazazi wataka kumuozesha ule mume ule mpanga wao, na huyu ambaye binti anamtakia ni kufu yake, ana haki ya kwenda kwa kadhi akaozeshwa. Tumesoma hapo. Lakini mathalan huyo mume wazazi hawamtaki kwa sababu si kufu yake, ni mtu fajir, mtu muovu, haifai kwake yeye kwenda kujiozesha. Kwa watakuwa wao wanazini kule. Simenielewa? Kwa hiyo kama watarudi tena tutamwangalia, je, bado huyu mwanamume ni kufu? Wao watasimamia kwenye msimamo ule wa sawa sawa. Sio kusema maadamu mwenyewe kachagua jikafiri lake basi huyo huyo tumuozeshe nikamtaka mwenyewe. La. Wao watabarra na yeye kwamba sisi hatuwezi kusimamia jambo hili la uovu, hata kama umemtaka huyu, lakini mume tayari kuswala, mume ni akilu riba, au mume ni sharibul khamr, kwa maana ni mwenye kuacha swala, au ni mwenye kunywa pombe, au mwenye kula riba. Ha? Hata kama umemtaka, sisi hatumtaki. Yeye ataangalie mwenyewe, kwa sababu wanawake siku hizo wamekuwa na shida hiyo. Wanachumba wao kwenye vyuo huko, wanachumba wao kwenye Facebook huko, unakutana nao basi wataka hao. Kwa hiyo wazazi watakiwa waliangalia jambo la watoto.